Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Musa.
Hosana. Hosana. Amina. Nami natawala na kumiliki. Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Naamini kila mmoja unatambua mahala ulipo kwamba uko sehemu gani, lakini ningependa niseme zaidi, mahala ulipo uko mahala patakatifu. Ninaposema mahala patakatifu, pamebeba sanduku la agano. Natamka tena, ninaposema sanduku la agano, manake mahala tulipo na mahala ulipo ni mbele zake Mungu wa miungu. Kwa mbele zake Mungu wa miungu panahitaji unyenyekevu wa kiwango cha hali ya juu sana. Sawa watu wa Mungu, ni kwa sababu ni mahala patakatifu. Mungu sio wa mchezo, Mungu sio wa kuchezewa, tofauti na waume zetu, tofauti na wake zetu, tofauti na baba zetu, tofauti na wajomba zetu wala shangazi zetu. Huyu ni Mungu wa kuogofya, ni Mungu ambaye tunapomwendea mbele yake tunahitaji tubebe mioyo ya unyenyekevu wa kiwango cha hali ya juu sana. Manake tuvae hilo vazi la utakatifu mbele zake yeye, ili yeye tunapomwendea na tunapomuuliza lolote ili aweze kutusikia. Sawa watu wa Mungu, hii ni kanuni ya Mungu siku zote. Mungu sio wa rahisi rahisi, ni Mungu wa kuogofya. Ni Mungu ambaye tunatakiwa tumwendee tukiwa tumenyenyekea. Kwa hiyo Mungu wetu anasimama katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa hiyo tukibeba upendo, tunaamini ndani yake, tunakuwa ni wanyenyekevu wa kiwango cha hali ya juu mbele zake yeye. Na akijua na akatambua hivyo kwamba mioyo yetu imebeba hilo sanduku la agano, tukimuita, tukimwambia, tutamuona. Katika kutumwa kwangu alisema atakapoona popote pana sanduku la agano ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu, atajifunua. Kwa hiyo ili Mungu ajifunue katikati yetu, tuhakikishe sana haya matunda matatu yabebe huo mzigo. Tuzoee hiyo hali halisi, sawa watu wa Mungu? Tuache mazoea. Tunataka Mungu msimu, tunataka huu Mungu aonekane kwenye maisha yetu. Lakini ili aonekane zaidi lazima tufuate maelekezo ya kwake alivyosema kwamba atakapoona upendo, unyenyekevu na uvumilivu atajifunua. Manake tukilia na lolote lile lazima ataonekana mbele yetu. Hii ratiba tulionayo ni yeye ameitaka iwepo. Naomba uzingatie. Ondoa akili zako. Sawa watu wa Mungu? Kwa siku zote wanasema ninapokuweko mahala hapa nena si mie. Ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi. Bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ndiye niliyempa nafasi mahala hapa. Manake nanyenyekea katika hali halisi na kanuni ya kwake Mungu.
Lengo na kusudi Mungu wetu ashuke aweze kutuhudumia. Kwa hiyo Mungu anaposhuka kwa kutumia mtume kwa kanuni, akute na nyinyi mmebeba hilo sanduku la agano. Na waomba sana watu wa Mungu, tunataka hizi siku zisipotee. Jitahidi sana kuwa mnyenyekevu wa kiwango cha hali ya juu. Kwa nini? Ibada za kuabudu zinahitaji unyenyekevu mkubwa sana. Tukiingiza tu tabia zetu katikati yake, Mungu hatashuka. Ibada za kuabudu watu wa Mungu zinahitaji mioyo isiyo na makando kando. Na kuomba chonde, huu ndio wakati wa kubadilika. Ndio maana neno tunalosimama amejisemea kabisa Mungu kwa kupitia neno lake kwamba lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Kwa maana Baba huwatafuta watu kama hao. Kwa watu kwenye ibada za Mungu wa kweli, ni kweli wanaimba, wako makanisani, lakini ibada zao si sahihi. Anaposema katika roho na kweli, anawatafuta watakao muabudu katika roho na kweli, maana yake wasio na michanganyo kwenye mioyo. Yaani malaika Mungu anaposhuka kwako, tunavyokuwa mahala hapa, hataki kuona makando kando kwenye moyo wako. Ndio maana yake. Naomba utulivu, naomba umakini. Mungu wangu aliyenituma ameachilia kitu kimoja kikubwa sana. Sana tena sana. Kwa anawatafuta wale ambao hawana makando kando, hawana mawazo mawazo, hawana michanganyo ndani ya mioyo. Ibada za kuabudu, ukichanganya tu kitu ndani ya moyo wako, imekula kwako. Kwa sababu huo wakati anayefanya ibada sio sisi, ni Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Ndo ugumu ibada zilivyo ngumu za kuabudu, mpaka tuzame tukakutane na mbingu na malaika walipo walio watakatifu, wakati sisi ni wachafu, pana gharama. Na waombeni, tumepewa mtihani mmoja ambao ni mgumu sana na Mungu. Ibada za kuabudu za waabudu halisi zinahitaji utakatifu wa kiwango cha hali ya juu sana sana. Narudia tena, ametupa hii ratiba Mungu, ametutegea. Usimbebe mtu yoyote ndani ya huo moyo. Mungu anataka akae yeye peke yake. Usibebe matatizo, usibebe nini. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye anajua. Anaambia tafuteni kwanza ufalme wa kwake, mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Maana yake huu ni wakati wa huo moyo, hiyo roho akae yeye peke yake. Unaona gharama ilivyo ya hii ibada tuliyopewa. Sijui kuna vikoba vikikaa humo hutamuona Mungu. Sijui mme amekaa humo hutamuona Mungu. Sijui mtu alikung'onga, sijui hutamuona Mungu. Na tunaposema kumuona Mungu ni pale ambapo ibada inapoisha lazima kuwe na matokeo. Upokee amani ya kweli na mipango yako ile uliyowasilisha kwake Mungu unaiona kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ipo, ni kuamua. Waabudu halisi wapo. Kwa nini waabudu halisi wapo? Kristo amerejea. Na katika urejeo wa kwake Yesu ambaye ni Kristo, ameachilia ufahamu. Manake tumekubali na tutatii.
ili tuweze kumwona yeye. Unaona? Najaribu kuelekezea na kueleza zaidi namna ya hizi ibada zilivyo ngumu kulingana na aina ya ibada tulizonazo tuliokoka. Tuna mazoea sana kwenye kazi ya Mungu. Kumbukeni nilisema wakati wa kuwaacha kila mtu aliye kivyake bado. Ningetaka tu tungeanza tu ibada, si nini, lakini hapana. Lakini saa inakuja. Nayo saa ipo. Ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na nini na kweli. Wapo watu wanaoamua, wapo. Unajua utakuwa umekosa maarifa kama unakubali magonjwa. Wewe ndio unayekubali. Kristo haumwi. Kwa kama kanisa limeharibika, sisi sasa ndo wakuligeuza. Manake tumekubali na tutatii, na tukishatii tumeambiwa tutakula mema. Manake hapa tunakuja tumekubali, na tukitii haya maelekezo, kila mtu utaondoka hapo umefunguliwa. Katika roho na kweli. Kwa maana Baba huwatafuta watu kama hao. Kwa hiyo Mungu yani anaugua, kila akipeleka rada yake Homina ahoni, anatafuta ni nani atakayestawisha kitu cha enzi. Unajua kule mbinguni kwenye kiti cha enzi Mungu ni mfalme, amekaa mara pale. Kwa malaika wanavyoimba wakiabudu na kusifu, yeye anatikisa tu, asante, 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 asante. Ndo kazi ya kiti cha enzi, ni mfalme wa wafalme. Sasa anawatafuta watakaofanya ibada ya namna hii, kukifanya kiti cha enzi Mungu akikaa pale ajivunie. Amina, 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 amina. Hao Mungu ndo anaowatafuta wa kufanya hayo. Maana Baba huwatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu anazidiwa na shetani. Tuna ibada nzuri sana kwa shetani, lakini sio kwa Mungu. Lakini kwenye mahitaji tunamwendea Mungu. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo ibada tulizopewa za kumwabudu Mungu ili tukastawishe kiti cha enzi kinahitaji utakatifu wa roho na mioyo haijawahi kutokea, watu wa Mungu. Kumbukeni niliwaambia kwamba madhabahu yetu imeridhiwa. Tunaungana na malaika, maserafi, makerubi, wazee 24, tunaungana nao. Wao ni watakatifu kama mkijua, hawana fujo fujo hizi. Hawana hila hila wale. Hawana vikoba wale. Hawana choyo wale. Wale wako safi. Lakini Mungu wetu ameiridhia madhabahu, ametupa hii nafasi. Na ndio maana katika hii nafasi anasema anawatafuta sasa. Maana yake hapa sasa amekuja kuchunguza ni nani anayefaa kwa ajili ya kustawisha kiti cha enzi. Je, ni mimi? Je, ni wewe? Je, ni yule? Mnaona gharama ibada za waabudu halisi zilivyo. Hazitaki makando kando, hazitaki kabisa kabisa. Hilo nawapa siri, hazitaki. Zinataka mioyo safi. Heri wenye mioyo safi, hao watamwona Mungu. Unaona, wenye mioyo safi hao ndio watakaomuona nani? Mungu. Na kumwona Mungu, watu wa Mungu, ni pale tunaenda kujibiwa mahitaji yetu.
Kuna mara hapa sema heri walioenda saluni hao watamwona Mungu, heri waliovaa suti hao ndio walioliziwa. Hakuna mahala hapo. Wenye mioyo safi hao watamwona Mungu. Unaona msisitizo? Heri wenye moyo safi hao watamwona Mungu. Unaona? Kwa tuko mahala hapa ili tuweze kuridhiwa. Lakini ili tupate tiketi ya kuridhiwa ni mioyo safi. Naongelea ibada za kuabudu zilivyo na gharama, kwa sababu lazima uzame. Usiwaze vikoba, usiwaze watoto shule, usiwaze sijui kitu gani, uchafu gani, aina. Nikamwambia Mungu, da, umetutegeshea bila maisha ya kwetu chini ya jua. Tumetegeshewa. Tumetegeshewa. Ameona kwenye kumsifu, kule tunakwenda, naenda kuwakamatia mahala. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba huwatafuta watu kama hao wamwabudu. Ndio sisi watu wa Mungu. Mungu ni roho, nao wamwabudue yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na kama katika roho na kweli, maana yake kuna ibada za ujanja ujanja. Watu nasikia amezama analia na kulia, we kumbe anakumbuka vikoba. Analia we kumbe anakumbuka baadaye atabutuliwa na mme wake. Analia wewe kumbe chakula nyumbani hakuna. Waabudu halisi. Na waabudu halisi wanabeba nini watu wa Mungu? Mungu anasema mtafuteni kwanza ufalme wa kwake, na mengine yote mtafanyaje? Tuko mahala hapa tushughulike na Mungu. Yeye anajua nyumbani kuna kula, watoto kwenda shule. Haya ndo maarifa. Mnanielewa watu wa Mungu? Hili ni neno la Mungu lililo hai ndani ya Biblia. Na tukumbuke neno la Mungu ndani ya Biblia lina uhai, lina pumzi. Likiachiliwa lazima lirudi na nini? Na matokeo. Kwa hiyo hili neno la Mungu lina hai, lina pumzi. Tukilitumia leo na ndani ya huu mwezi, maisha yetu yatabadilika je kutokea. Mimi sipendi sana waabudu halisi mnakuja mna madeni. Na mko hapa, ndio ibada zinapoharibikaga hapa. Huwezi ukamwabudu Mungu katika roho na kweli wakati unadaiwa. Huwezi. Lakini Mungu amesema niwaambie. Anasema tafuteni kwanza. Manake tushughulike na yeye kwanza. Yeye anajua shida yetu. Anajua ni nini tunachokitaka. Anajua ni kwa nini tumekuja hapa. Anajua. Kwa tuangalie sana tunapomwabudu Mungu sura zetu zinawekwaje. Mwabudu katika roho na kweli. Anga lishuke. Tuone utukufu wa nani? Wa Mungu. Wewe mwenyewe ndani utaona. Manake Mungu toka tulikotoka hajafurahia ibada za kuabudu namna tunavyomwabudu. Kwa huu ndo wakati sasa wa kuonyesha ibada za kweli kutoka ndani mwako, kwamba ni kweli yuko yeye peke yake. Malaika wako mahala hapa, nguvu ya Roho Mtakatifu iko mahala hapa. Umekuona kale ka upepo, yani kabaridi yani kale kabaridi ka barafu kale kanavyo, yani ukiona hapo huko hapo naabudu kale kameshuka, ujue kwamba ndio Roho Mtakatifu. Maana na yenyewe tunaabudu hapo hapo hatujuagi. Nguvu ikishuka hapo utauona mwili wako tu. Yaani utaona kabarafu kale, kabaridi kale, kabarafu. Hapo jua kama kabisa Mungu yuko, ameshakupata tayari, unawasiliana naye. Haya yote tutajifunza huu msimu, hasa katika ibada za kufanyaje, za kuabudu, kwa sababu zinaongozwa na Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Na waombeni sana, hizi ibada ni ngumu, lakini ni rahisi kama tutakuwa tumeamua. Kwa hiyo ningeomba kila mmoja uamue, lakini uamuzi zaidi wa Roho ili ashuke, tuongeze sana unyenyekevu watu wa Mungu. Kanisa sio wanyenyekevu. Nyenyekea sana, jitahidi sana kuwa mnyenyekevu, sio wa machoni. Wa wapi? Tulio wengi tuliokoka tuna unyenyekevu wa wapi? Machoni. Lakini kumbe mioyo yetu tabia zake ni tofauti. Ndio maana wanakwambiaga warokole tabia zao ukiwaleta hapa ni shida. Ni kwa sababu ya hilo. Ukiona Bwana Yesu asifiwe. Oh sana. We, kumbe ana upanga. Ni Yuda Iscariot. Tabia unavyosomeka machoni, manake uambukizwe kutoka ndani. Roho yako ikipokea kile kitu inaleta wapi? Machoni. Unakuwa ni uhalisia. Lakini tulio wengi kanisa ni machoni ndio tumeweka, lakini mioyo yetu imebeba uchafu, tabia chafu hajawahi kutokea. Kwa nawaombeni sana watu wa Mungu, ibada na huu mzigo ni mkubwa sana. Sana. Nilikuwa namlilia sana Mungu nikimuuliza, mzigo ni mkubwa kwa ajili ya tabia tulizonazo. Lakini tusisahau uokovu ni mabadiliko ya nini? Ya tabia. Tukiweza kukubali na kutii, tukabadilika hizi tabia, mkafuata hayo ninaowafundisha, yani utaona maisha yako yanavyobadilika. Kwa nini? Hii madhabahu Mungu alishairidhia. Shida iko kwako. Kwa nakuomba sana kunyenyekea. Unyenyekevu. Unyenyekevu wa wapi? Wa rohoni. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo ambayo waabudu halisi. Waabudu halisi ni wale ambao ukiwaona rohoni na machoni, machoni na rohoni ni kitu hiki. Manake ndo asili ya maisha ya nani? Ya Mungu. Na Mungu amesema anawatafuta watu kama hao. Wako wapi? Kwenye Biblia kumeandikwa tu, tutawapata wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Ukiwaona kwenye misiba ndo wamejaa, acha kabisa. Wako wapi waabudu halisi? Mungu anawatafuta. Nyie hamjawahi kuhudhuria misiba ya Kinyakyusa. Ukiwatafuta wanaojua kuomboleza wanawake, nenda kwenye msiba wa Kinyakyusa. Ndio maana ukuta Minyakyusa libaba lizima kama mimi nalia hapa na garagara. Nini ndani vinaungana na uchafu wao wa huko kuzimu. Wako wapi? Tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Au ndo watu Mungu anasema awapate wapi watu waabudu halisi wanaojua kumwabudu Mungu katika roho na nini? Katika roho na nini? Katika roho na nini? Manake wengi wanaabudu kiujanja ujanja, ndani hakuna kitu ila machoni. Utamwona mtu ndani tabia. Kwa hiyo waabudu halisi anaoutafuta Mungu hapa na kuongelea ndani tabia. Tukubali kubadilika ili hizi ibada ziwe na matokeo kwetu. Na waombeni sana. Hakuna ibada ngumu kama za kuabudu. Ndio maana huko makanisani mnaonaga wale kwaya Yesu ni Bwana Yesu. Hapa hamna ndani. Kule wakuti wakiabudu wakipaa. Kwa sababu ni gharama ya tabia. Sisi Mungu anataka tupae, sio ngwa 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 ngwa. Hakuna kwaya huko. Kama ulikuja hapo ulikuwa unasubiri uteuliwe wewe mwana kwaya, hakuna kwaya huko. Humu kuna kuabudu katika roho na nini? Kupaa kwenda wapi? Juu. Kalishushe wingu.
Praise, mshushe mtu, shusha waume, washushe waabudu halisi. Ukiimba mtu imba, washushe. Shushe. Utu tumioyo na tuone utu tumeibwa tu na shetani. Mungu akiamua kushuka kila mtu amguse. Utu tumioyo hatuna thamani yoyote utu. Kila mtu anasikia mongonyo umu, mongonyo. Hawa ni jeuri, ni kwa sababu hayumo Mungu. Kuna siku mtanielewa. Lakini Mungu Baba anawatafuta watu kama hao ambao watamwabudu katika roho na kweli. Kwa ibada zetu zina gharama kubwa sana. Naomba kila mmoja kwa nafasi yako mahala hapa, jitahidi sana kunyenyekea. Usimwangalie jirani yako, jitazame wewe kama wewe, kwa sababu Mungu na mtu mmoja mmoja, nyinyi ndio mliopanga namna gani na shida na dhiki ulizo nazo. Huyo jirani yako uliye naye hapo ana mzigo wake haufanani na wako. Mwenzio hapa amekuja kutafuta milioni 20. Wewe umekuja kutafuta figiri. Mnaendana kweli? Hebu semeni nyinyi wenyewe. Hivi mnaendana kweli? Sasa wewe niambie gharama hapo ikoje? Mwenzio ameacha kuku wa mchuzi nyumbani, mwingine amekaangwa. Unaona? Mwenzangu hapa. Huyo mtafanana huyo jirani yako hapa? Muulize jirani yako, mwenzangu umeacha nini nyumbani? Kuku wa kukaangwa, wa mchuzi au figiri? Ameacha nini? Mandondo. Tunataka tuwe tunakuja hapa tuna uhakika. Ndio maana hamtaki kufunga kwa sababu nyumbani hakuna nini? Unatoka hapa unarudi nyumbani, friji iko vizuri. Ndio tunayoyataka. Waabuduo halisi, manake Mungu anajidhihirisha kwenye hiyo familia. Ni wakati umefika, muda wetu tayari. Naomba kila mmoja kwa nafasi yako anza kuzama, tuanze kunyenyekea, lakini yote haya yanapatikanika kwa imani. Sawa, watu wa Mungu, yanapatikanika kwa imani. Yanapatikanika kwa imani. Jikabidhi mbele zake Mungu kwanza, jikabidhi, jikabidhi. Jikabidhi. Acheni kugusagusa watu, tukianza kuabudu sitaki
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
O kwa Mungu wa Homina ni imani, kwa Mungu wa Mwansasu ni imani.
Yawezekana kwa imani, yawezekana kwa imani.
Yawe. O kwa Mungu wa Mwansasu.
Ni imani kwa Mungu wa Homina, ni imani.
Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Yawe, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Yawe, imani, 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 oh, imani. Watu wa Mungu tujenge imani, imani, oh, imani. Tunatawala na kumiliki kwa imani, imani. Kwa huyu Mungu wa Homina, imani, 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 oh, imani. Anaweza yote Mungu wa Mwansasu, imani, oh, imani. Hashindwi lolote Mungu wa Homina, imani, oh, imani. Anapita popote Mungu wa Mwansasu, imani, oh, imani. Homina imani, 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 oh, imani. Kanisa imani, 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 oh, imani. Hata punje ya radari, imani, imani, oh, imani. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Baba, oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawe, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Baba, oh, ushindi tunapata kwa imani, ushindi tunapata kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawe, oh, kwa Mungu wa Homina ni imani, kwa Mungu wa Mwansasu ni imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Baba, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Baba, oh, kwa Mungu wa Ni imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawe. Imani kanisa, imani, imani, imani. Homina imani, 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 oh, imani. Wabena imani, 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 oh, imani. Anaweza yote Mungu wa Mwansasu, imani, oh, imani. Ashindwi lolote Mungu wa Homina, imani, oh, imani. Anapita popote Mungu wa Mwansasu, imani, oh, imani. Hata punje ya radari, imani, imani, imani. We mwike motata mtakatifu Baba, aushindwi lolote, imani. We mwike motata mtakatifu Baba, unapita popote, imani. Imani wabena, imani, imani, oh, imani. Wegwamaka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote, imani. Kanisa imani, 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 oh, imani. Homina imani, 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 oh, imani. Hashindwi lolote Mungu wa Homina, imani, oh, imani. Anaweza yote Mungu wa Mwansasu, imani, oh, imani. Anapita popote Mungu wa Homina, imani, oh, imani. Imani wabena, imani wapangwa, imani, oh, imani. Watu wote imani, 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 oh, imani. Atavunje ya radari, imani, imani, oh, imani. We mwike motata mtakatifu Baba, aushindwi lolote, imani. Wegwamaka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote, imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani,
Oh, Yahweh. Yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Baba, na ushindi tunapata kwa imani, Yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana.
Oh, Yahweh.
Imani yawezekana kwa imani.
Oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana imani.
Oh, Baba,
Yawezekana kwa imani.
oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana imani.
Oh, Yahweh,
Yawezekana
kwa imani.
Kristo amerejea na urejeo wake tumeahidiwa kutawala na kumiliki. Ndani ya urejeo wake tumeachiliwa ufahamu, manake yeye ana utayari wa kukaa ndani ya mioyo yetu, na tukishampa nafasi ndani ya mioyo yetu kuna makubwa yatafanyika, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, hakuna linaloshindikana kwake. Kwa tuimbe na tuabudu kwa imani ya kiwango cha hali ya juu, kwa sababu yeye ndo aliyetamka na amesema, na hii ambayo ni ya kwake. Tunahitaji nguvu yake idhihirike katikati yetu. Amina. Karibu. Zama, ondoka mwilini, rejea rohoni, jiungamanishe katika roho na kweli. Hizi ni ibada za kuabudu, za waabudu halisi, ni za rohoni.
Ufahamu wetu la Bwana Yesu mbarikiwa ni wewe Yawe, ni wewe Baba, e Bwana. Miaka elfu ya kutawala la Bwana Yesu mbarikiwa ni wewe Yawe, ni wewe Baba, e Bwana. Israeli mpya ya urejeo, Bwana Mungu pamoja na wanadamu kajifunua ndani ya Mwansasu ni uko usio na rana. Israeli mpya ya urejeo, Bwana Mungu pamoja na wanadamu kajifunua ndani ya Mwansasu ni ukoo usio na rana. Israeli mpya ya urejeo, Bwana Mungu pamoja na wanadamu kajifunua ndani ya Mwansasu ni ukoo usio na rana. Amani ya kweli nasi tumeipata, yani raha nafsini mwetu, asili yetu ni kuvumiliana
Kristo amerejea, na katika urejeo wake tumeahidiwa kutawala na kumiliki kwa njia ya imani. Kwa imani ya kiwango cha hali ya juu ina nafasi kubwa sana kwenye haya maombi tulionayo na namna Mungu wetu aweze kuonekana katikati yetu. Hilo ningependa kila mtu zingatie zaidi. Sawa watu wa Mungu, ondoka mwilini, rejea rohoni. Mungu amesema niseme anawahitaji watakaomwabudu katika roho na kweli. Lengo na kusudi, kuna kitu anataka akiachilie, na hicho kitu kikishaachiliwa anataka akiona ukijenga ufalme wa kwake. Kwa fikra na mawazo kwenye hizi ibada, fikiri kufanya makubwa kuhusu Mungu. Tamani iwe hivyo, sawa watu wa Mungu? Tamani iwe na shauku hiyo, manake Mungu wetu ndipo akiona hilo ndipo ataachilia. Tumwambie wewe ni Mungu unayeweza.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Bwana Yesu, wewe Mungu wetu Baba. Bwana Yesu, wewe Mungu wetu Baba. Bwana Yesu, Yesu, wewe Mungu wetu
Ni Mungu unayeweza.
Baba, Bwana Yesu, wewe Mungu wetu
Ni Mungu unayeweza.
Baba, Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Baba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Yesu, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, yote unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Baba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Yesu unaweza, unaweza, Mungu wetu Amina.
Unaweza,
Yesu unaweza,
unaweza,
unaweza mambo yote, unaweza,
unaweza, unaweza Bwana,
Mungu wa Omina, unaweza mambo yote, unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana,
Mungu wa Mwansasu, yote kwako yawezekana, unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana,
Nani kama wewe?
Unaweza, unaweza, unaweza,
Jambo gani usiloweza? Unaweza,
unaweza, unaweza Bwana,
Baba unaweza, unaweza, Mungu wetu Amina.
unaweza, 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 unaweza Bwana,
Yote unaweza, unaweza, mambo yote unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana,
Nani kama wewe?
Unaweza, unaweza, unaweza,
Jambo gani usiloweza? Unaweza,
unaweza, unaweza Bwana,
Yesu unatenda,
unatenda, unatenda, unatenda,
unatenda, Mungu wetu Amina.
unatenda,
Baba unatenda,
Unatenda, unatenda, unatenda
unatenda, Mungu wetu waomina.
unatenda, unatenda Bwana.
Nani kama wewe unatenda, Mungu wetu waomina.
Unatenda, unatenda, unatenda Unatenda, unatenda Bwana.
Mungu waomina, unatenda, Mungu wetu waomina.
Unatenda, unatenda Unatenda, unatenda Bwana.
Mungu wa Mwansasu, jambo gani usiloweza?
Unatenda, unatenda, unatenda,
Unatenda,
unatenda, unatenda Bwana.
Baba wainua, wainua, Mungu wetu waomina.
Wainua, wainua, wainua Wainua, wainua Bwana.
Yesu wainua, wainua, Mungu wetu waomina.
Wainua, wainua, wainua Wainua, wainua Bwana.
Nani kama wewe wainua, Mungu wetu waomina.
Wainua, wainua Wainua, wainua Bwana.
Baba wainua,
Wainua, wainua, wainua
wainua, Mungu wetu waomina.
Wainua, wainua Bwana.
Yesu warejesha, warejesha, Mungu wetu waomina.
Warejesha, warejesha, warejesha Warejesha, warejesha Bwana.
Mungu wa Mwansasu, warejesha, Mungu wetu waomina.
Warejesha, warejesha, warejesha Warejesha, warejesha Bwana.
Imba haleluya, utukufu na heshima kwako.
Haleluya, haleluya, haleluya Haleluya, haleluya Bwana.
Haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya
Haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya
amina.
Haleluya Bwana.
Bwana. Tumwambie Baba tunakuabudu. Anataka ashuhudie mioyo yetu. Yesu amesema anawatafuta waabudu halisi, nao waabudu halisi kuna kitu anataka kiachilie kwao. Lengo na kusudi ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa kwake. Kwa kila mmoja mwambie, weka agano kwamba Baba, ninakuabudu, sina Mungu mwingine zaidi ya kwako. Baba, nakuabudu. Zama mtu wa Mungu katika roho na kweli, jiungamanishe. Zama, zama, ondoka mwilini, usikumbuke vingine vyovyote.
Moyo wako ukichunguzwa, unaonekana kweli wewe ndiye ambaye ulikuwa unatafutwa kwa ajili ya kustawisha kiti cha enzi.
Baba, Baba, Mwingine zaidi yako.
Zama mtu wa Mungu, zama.
Wewe Mungu wa Amina,
Zama, nguvu inashuka, zama.
na kuabudu Baba yangu.
Nguvu inashuka.
Oh, na kuabudu. Sina mwingine zaidi yako. Wewe Mungu wa Amina, na kuabudu Baba yangu.
Zama mtu wa Mungu, zama. Wazamishe watu wa Mungu, wazamishe, wapeleke watu wa Mungu.
Oh,
Wapeleke, lia kutoka ndani, lia kutoka ndani.
na kuabudu.
Wapeleke.
Ni wewe Mungu unayeweza. Wewe Mungu wa Amina, ni wewe Mungu unayetenda.
Omba, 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 zama, omba. Omba, zama. Zama, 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 omba, zama, omba.
Oh, nakuabudu. Ni wewe Mungu unayeweza. Wewe Mungu wa Amina, na kuabudu Baba yangu.
Zama mtu wa Mungu, zama.
Oh, na kuabudu. Wewe ndiwe kimbilio letu. Wewe Mungu wa Amina, na wewe ndiwe msaada wetu. Oh, nakuabudu. Utazame moyo wangu, wewe Mungu wa Amina, na kuabudu Baba yangu. Oh, nakuabudu. Sina mwingine zaidi yako. Wewe Mungu wa Amina,
Imba kwa hisia, imba kwa hisia.
ni wewe Mungu unayeweza.
Abudu kwa hisia. Abudu kwa hisia, abudu kwa hisia.
Oh, nakuabudu. Elishadai, Yehova Shama, we Adonai, wewe Masia, Imanueli, Mungu wa Amina. Oh, nakuabudu. Sina mwingine zaidi yako. Wewe Mungu wa Amina, Abudu.
Zama mtu wa Mungu.
Tumeiona nguvu yako ulioacha kwa mitume wako, wewe Mungu wa Homina. Oh, nakuabudu. Tumeiona nguvu yako ulioacha kwa mitume wako, wewe Mungu wa Homina. Oh, nakuabudu. Uweza wako ni wa ajabu, mamlaka yako ni yenye nguvu, ni wewe Mungu wa Homina. Oh, nakuabudu.
Omba, omba, omba.
Ni wewe Mungu unayeweza, wewe Mungu wa Homina, ni wewe Mungu unayetenda. Oh, nakuabudu. Tumeiona nguvu yako ulioacha kwa mitume wako, wewe Mungu wa Homina. Oh, nakuabudu. Ni jambo gani usiloweza? Wewe Mungu wa Ninakutukuza Mungu wa Homina, Mungu wa Mwasasu, wewe peke yako Mungu wa Homina, asante Baba.
Tuache ibada za mazoea, tukiamua kuzama tuzame kweli. Manake vita mojawapo tulionayo ni mawazo. Utaletewa mawazo ya nje ya hapa ili tu kukutoa kwenye uwepo. Ndio gharama ya ibada za kuabudu zilivyo. Lakini mimi kazi yangu ni kuondoa hivyo vitu vinavyokujia wewe. Kwa hiyo wewe jitahidi sana kuzama, lakini kuzama kwako kunabeba unyenyekevu. Kubali kabisa kupondeka ndani ya moyo wako. Sawa watu wa Mungu? Yaani tukubali, tuache mazoea kabisa. Kubali kupondeka, tabia zile ondoa, ondoa. Tuko mbele ya Mungu, tuko madhabahu ya Mungu iliyo takatifu. Kwa ili Mungu aweze kuja anahitaji kuona unyenyekevu wa kiwango cha hali ya juu sana sana tena sana sana. Na waombeni, na waombeni. Ni wakati wa kubadilika. Asili ya Mungu ni kunyenyekea. Kwa tunapoabudu, shuka sana, nyenyekea sana. Mimi kazi yangu ni kuleta hilo wingu, vile mawazo yanayokuleta machafu yanakujia. Shetani ndo alivyo, anakuletea vitu ambavyo si hivyo ili tu usipae. Wewe usikubali, wewe zama. Achilia moyo wako, mpe nafasi Mungu katika roho na nini? Na kweli. Kwa sababu yeye anasema anahitaji watakao muabudu katika roho na kweli. Na lengo lake kubwa la wale watakao muabudu katika roho na kweli, kuna kitu anataka akiachilie. Na hicho kitu kikishaachiliwa, anataka kuona tukijenga ufalme wa kwake. Manake hana bajeti nyingine Mungu zaidi ya kazi yake. Hilo naomba ujue. Anataka akuponye leo ili ufanye kazi ya kwake. Hakuna kazi nyingine mbinguni. Hazina ya mbinguni imeandaa vitu kwa ajili ya shughuli za kwake. Kwa mawazo yako yote unapoabudu, unapokuweko mahala hapa ndani ya huu mwezi mzima, jadili namna gani utafanya kazi yake Mungu. Kwa unapobarikiwa, unapofunguliwa, heshima na utukufu ni vya kwake yeye. Lakini ukianza kuwaza hapa nikifunguliwa tu naenda kijijini, lazima mama nikamfanyie ikiwe kuisha, utapata. Mungu nibariki, nifungulie ili nihubiri injili, ili injili yako ikafike mahala. Si Mungu amewambia anawatafuta waabudu halisi? Si anasema anawatafuta? Sasa kama anawatafuta, unajua kwamba Mungu ametingwa. Baba huwatafuta watu kama hao watakao muabudu. Anatafuta, aoni. Kila ibada, kila madhabahu, kila waliko saizi Mungu anaangalia, hamna. Iwe kwetu watu wa Mungu, nawaomba. Mimi iwe kwetu. Tupatikanike hapa ambao tutaachilia nafasi ya mioyo yetu kwa ajili ya kustawisha kiti cha enzi. Tumepewa nafasi ya kuungana na malaika, maserafi, makerubi na wazee 24. Manake madhabahu imeridhiwa, manake tuna uwezo wa kuwa watakatifu, ila basi hatutaki tu. Kwa ningependa kila mmoja kwa nafasi yako, na tunapoondoka mara hapa, hebu ondoka na hii ibada, endelea nyumbani kuwa mtakatifu ili utengeneze kwa ajili ya kuja kesho. Ukiendelea kutengeneza hayo matengenezo, manake usiku wa leo na muda wote, hata ukiwa njiani saizi, Mungu ataongea pamoja na wewe kwamba mwanangu, kesho tunapokutana tena hapa uwe hivi na hivi na hivi. Mungu ataongea. Si mnakumbuka wana wa Israeli, Musa, Mungu alimwambia kawaambie wajiandae.
Wafue nguo zao. Maanake kukutana na Mungu kunaita utakatifu. Walilalamika wale jamaa, haiwezekani. We Musa unaongea wewe tu na Mungu, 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 na sisi tunataka tuonane na nani? Waliomba wana wa Israeli waonane na nani? Na Mungu. Mungu akamwagiza Musa ili waonane na mimi, watengeneze, wawe safi, wawe watakatifu. Kwa sababu ya ufahamu wao ulikuwa mdogo, wengine walienda kufua nguo, wengine walienda saruni kwa sababu ya ufahamu wao mdogo. Lakini sisi Kristo amerejea, maana yake ameachilia ufahamu. Mungu anapotaka kwamba anahitaji wale watakao muabudu katika roho na kweli, maana yake mioyo safi. Mioyo safi. Wale jamaa wakupata hata sekunde ya kuonana na Mungu, wanaenda pale, msilete masiara watu wa Mungu. Kwa ndani humo tuachane na mambo ya kidunia, uchafu huu mwezi wote huu. Ndio maana mnakumbuka wenzetu wa upande wa pili, mwezi wa mifungo wao wanajitakasa je kutokea ili tu Mungu wao. Lakini sisi Mungu sio wa misimu, watu wa Mungu. Kila siku sisi tunatakiwa kuonana na nani? Lakini lazima tuwe watakatifu, mioyo yetu, mioyo safi. Heri wenye moyo safi, hao watamwona Mungu. Heri wenye mioyo safi, sio waliofua nguo hizi, sio walioenda saruni, sio waliovaa suti. Naamini Roho ndo alitaka, na hii ratiba ni ya kwake. Tunaishia hapa kwa siku ya leo. Shikilia hiki ulichokipata. Usio kajinajisi barabarani huko. Maana watu mkiwa eneo hili ndo mnaonekana watakatifu. Ukiwa nje hapo ni uchafu. Achana na ujinga huo. Utakatifu ni wa milele. Wewe umeridhiwa, wewe umeamua kumtumikia Kristo. Kwa unaporudi majumbani lazima ukitembea katika unyenyekevu na utakatifu, kuna sauti ya Mungu utaisikia, watu wa Mungu. Tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba huwatafuta watu kama hao wamwabudu. Tukumbuke Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu sio jengo, Mungu sio dhehebu, Mungu sio dini, Mungu sio Pentekoste, Mungu sio mavazi. Moyo safi, yeye ni roho. Funika kwa damu Yesu Kristo ulichokipata. Kwa imani watu wa Mungu, funga malango na madirisha. Funga malango na madirisha kwa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante.